Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hivi karibuni nimeweza kuzungumza nanyi kupitia ukurasa wangu huu wa YouTube juu ya vyama viwili ya CCM na CHADEMA kujiandaa kisaikolojia kutokana na mzunguko wa gurudumu la kisiasa ambao litawakutanisha, watajikuta wanakuwa pamoja hapo mbeleni. Nilizungumza hivi karibuni mwezi wa pili mwaka huu 2019, na kama wiki mbili tu zimepita au tatu, nimesema CCM na CHADEMA wajiandae kisaikolojia. Ukipekua katika ukurasa wangu huu wa YouTube utaikuta hiyo clip moja ambayo imeandikwa CCM na CHADEMA wajiandae kisaikolojia kutokana na matokeo yatakayokuja hapo mbeleni, maana yatawaleta kujikuta wanakuwa pamoja. Sijafafanua zaidi kwa sababu nimesema kwa wakati uliokusudiwa nitazungumzia kwa nini nimesema namna hiyo, kwa sababu gurudumu la kisiasa Tanzania linazunguka na linakwenda, linataka kwenda kukutana. Kuna mahali litakwenda litakutana na kutoka pale ndio utawala ambao utakuwa ni wa mtazamo mpya utaanza kazi. Gurudumu litazunguka na litakutana pale pamoja namna hii, na baada ya hapo mzunguko ukikutana, ndio sasa lile gurudumu la jipya, ule mzunguko mpya wa utawala ndio utakapoanzia hapo, wa maono mapya utakaoanzia hapo, lakini ikiwa kwanza wamekutana. Nilisema mapema kwamba kuna hali ya kukutana kisiasa kati ya watu wawili kwa sababu nchi iko wakati wa chuma na udongo, yani wa vitu visivyopatana kuwa pamoja. Sasa leo mmesikia Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye aligombea kupitia upinzani 2015, sasa amerudi tena kujiunga na CCM. Nini kinakwenda kutokea? Nitakupa taarifa hatua kwa hatua, kwa sababu nafuatilia ukurasa. Nitakupa taarifa nini kitakachotokea, nini nia ya yeye kurudi huko, maana huwa ninafahamu hata nia ya mioyo ya watu ninajua, lakini sitasema sasa. Matokeo yanakuja kama nilivyosema kuwa mzunguko wa gurudumu unakwenda kuwakutanisha hawa watu ambao walikuwa ni mahasimu wa kisiasa, watakutanishwa pamoja kwa sababu ni wakati wa chuma na udongo, na watakapokutanishwa pamoja ndipo mzunguko sasa wa siasa mpya katika nchi utaanzia hapo. Itakuwaje? Nitawapa taarifa kutokana na hatua kwa hatua katika chaguzi zinazokuja. Huyu ni nabii wa ishara, mtabiri wa taifa wa Tanzania anayefanya kazi chini ya kuongozwa na chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, nikiwa nimeokoka, ninampenda Yesu, nikiwa na misingi imara ya kulelewa katika wokovu, na ninatabiri kitu ambacho kinatokea. Wiki tatu zilizopita nimeshasema, na nakumbusha kwamba ni ndani ya ukurasa huu huu wa YouTube nilisema CCM na CHADEMA jiandaeni kisaikolojia kutokana na mambo yatakayotokea, yanaweza yakawapa mshtuko. Nimesema katika clip moja hapo kwenye ukurasa huu huu, utafuatilia, ni wiki tatu zilizopita, na sasa Lowassa amerudi tena CCM, na nini kitafuatia, nini kitatokea, nini kitatokea tena katika mzunguko huu. Fuatilia kurasa zangu, utagundua kile ambacho ninachosema ndicho kinachokwenda kufanyika. Sisemi kwa shauri langu, bali kama Bwana anavyonionyesha. Jina la Bwana litukuzwe na utukufu wa kazi hii ya unabii uwe ni kwa Bwana. Mungu abariki. Endelea kufuatilia kurasa za Nabii wa Ishara kwenye Facebook, kurasa za Nabii wa Ishara kupitia YouTube. Barikiwe sana Nabii wa Ishara, mtabiri wa taifa Tanzania. Mungu abariki sana na tuendelee kwa pamoja. Endelea ku like ukurasa wangu wa YouTube pamoja na Facebook kwa kasi sana, na zaidi ya yote unaweza ukashare kwenye ukurasa ya Facebook ama YouTube. Lakini pia hebu jaribu jitahidi ku subscribe, minya pale kwenye ile subscribe, neno subscribe na ile button inayotokea pale, minya pale ile kengele, alafu utakuwa unapata taarifa hizi kila zinavyokuja. Mungu akubariki sana. Endelea kujiunga na Nabii wa Ishara, endelea kusapoti huduma hii. Ikiwa unahitaji unabii wa kwako wewe, unataka ujue kila kitu kuhusu maisha yako ndani ya muda huu ama ndani ya miaka 10 inayokuja, ama kuhusu ndoa yako itakavyokuwa na nini kitatokea, yote nitakwambia bila kificho na kwa uhakika kabisa. Piga simu namba 0715 64 51 50 ama 0754 64 51 50, na Mungu atakupa taarifa zako kupitia mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara, na utukufu utakuwa kwa Bwana. Amen.